Mimi kutoka Kigoma,
Mm.
kama juzi ile rafiki yangu sijalala.
Mm.
Sijalala kabisa.
Mm.
Jana tena sijalala. Sasa nikawa nimepata msiba. Moshi nimepata msiba wa shangazi yangu kabisa.
Mm. Mm.
Wao wanazika kesho.
Mm.
Umeona?
Mm.
Nilipokupigia ukasema Jumamosi. Sasa nikaona sasa hii Jumamosi nimeshamkosa dokta. Kwa hiyo akaja akanipigia, bana, nimeongea na dokta, dokta ananiambia yuko Dodoma.
Mm. Mm.
Umeona?
Mm.
Kwa hiyo inabidi nipande gari leo usiku.
Mm. Mm.
Niondoke niende nikazike. Naomba
Kwa kuwahi mazishi Kesho.
kesho.
Na hapa na Moshi sio mbali sana.
Sio mbali. Sio mbali. Mwendo wa masaa 6 7. Kwa hiyo mimi nikipata gari la usiku,
Mm. Mm.
ina maana hapa nikitoka hapa naondoka. Nipate gari la saa 12, saa 1 niende nikazike.
Hapo utaingia Moshi saa ngapi?
Moshi naweza kuingia saa 6 usiku, saa 7. Saa 7. Nageuka huku tena Jumapili au Jumatatu.
Mm-hmm. Karibu karanga bwana.
Ah, asante.
Au sio mpenzi.
Mbichi. Mbichi.
Mm.
Karanga kwa nini unapenda sana dokta? Muda wako mwingi wewe unatumia kula karanga. Muda mwingi sana. Siri ya kula karanga ni nini?
Sijui kwa kweli, kwa sababu mimi mwalimu wangu tukikaa alikuwa anapenda kula karanga.
Ina maana kwa siku unaweza kumaliza kilo 1 hata kilo 2.
Sielewi, lakini nakula sana karanga.
Ah, unakula karanga. Muda mwingi sana unakula karanga.
Mm.
Muda mwingi.
Sasa sikuweza kumuuliza, lakini tukikaa
Mm. Mwalimu wako huyu wa juzi ulienda kutembelea kaburini kwake au yule wa nyumbani
nimefundishwa na watu wengi, lakini mtu nilokaa naye sana muda mrefu ni huyu ambaye alikuwa anapenda kula karanga. Nimekaa naye miaka kama 15 hivi. Wengine walinifundisha si kwa muda mrefu, lakini nilikuwa kila wakati naenda kuzungumza nao. Ukishafika saa 10 lazima ninywe kahawa na karanga.
Kila siku jioni.
Mm. Saa 10.
Na kujipaka mafuta ujipake.
Mm.
Kwa sababu hii si mafuta mengi. Mimi na mafuta mengi.
Na lakini na ule muda tu wa kusema napata muda wa kujipaka mafuta ukaa inakuwa shida.
Mm. Hamna. Mm.
Sasa mi sioni kama kuna tatizo hilo ambalo unalizungumza kwa mujibu wa kipimo ambacho nachokupima.
Ndio.
Siku ile nilikupima kwenye gari,
Mm.
isipokuwa kibinadamu
Mm.
ushakuwa na tatizo fulani, ukijiona tu kitu fulani, basi akili yako inakunyima uhuru.
Mm.
Sasa wewe cha kufanya, waifu wako alitoka hapo,
Ndio.
kabla hujaenda msibani,
Mm.
mimi nitakutengenezea free. Wewe mwambie tu hangaike apate hata lita 2 za maji ya ndimu nikumalizie tatizo.
Nitashukuru sana.
Mm. Kwa hiyo
Nitasema sana.
So mimi bado hapa nipo kama siku mbili tatu,
Ndio.
niache nimekumalizia, ukirudi kutoka msibani ukute dawa uendelee kunywa.
Nitashukuru sana.
Kwa hiyo
Nitashukuru sana.
mimi sioni kama kuna tatizo kwenye pressure ya HIV kiasi hicho ambacho wewe unanihadisia.
Sababu ilifika jioni na unajua dokta anajikuna, sio kwamba masiara. Unaona dokta, hakuwepo nani.
Sasa hiyo sio tatizo la HIV.
Mm. Mm.
Ingekuwa hiyo ni kwa sababu ya HIV na kinga, kipimo rahisi hapa, huu mstari ungekuwa strong,
Mm. Mm.
lakini mstari uko wiki. Sasa kuna vitu vingi katika mwili huwa vinatokea,
Mm. Mm. Sana mgongo kuuma, mgongo, kiuno. Ndio shida, ndio shida kubwa.
havihusiani, havihusiani.
Sababu wakati ile dokta ile uliotumia ile ile chupa mbili zile ukanitumia kwenye basi la nyonge lile, ilivyoinywa tu pap, kaambiwa pale mafua yote yaliyokuwa yananisumbua mdomo kuwa mchungu nini, yani niliamka changamfu vibaya, yani kama kipepeo, yani kama kipepeo.
Mm. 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 Wewe fanya hivi
Ndio,
kwenye vyakula vyako hivi vya mchana, jioni, nyumbani,
naam,
kama mantilie ungane urafiki au nakukatia slesi za vitunguu saumu, ni vitunguu maji.
ndio,
Kama nyumbani mwambie wife, bwana, chakula kisikose hata slesi 5 kwa siku.
sawa,
Hii hali yote itaondoka, haitakusumbua. Watu wapata mahoma homa nini huwezi kupata.
sawa.
Mm. Unakula vitunguu maji wasikifikinyi vile ile slesi vile vile.
Kwa kitunguu maji kichanganywa, alafu ni ile vile vile.
Vile vile.
Sawa,
Hiyo hali yote haitokuwepo.
sawa.
Mm. Unaona, hamna hiyo hali. Nipeleka mpaka dakika 7.